Hivi unafahamu kuwa kwa nini tajiri nambari 1 barani Afrika Aliko Dangote amewapa nafasi za juu za uongozi watoto wake wa kike katika usimamizi wa makampuni yake? Sasa bilionea Aliko Dangote ambaye hivi majuzi Machi 11, 2026 kupitia ripoti ya jarida la Forbes ameshuhudia utajiri wake ukipanda hadi dola bilioni 28.5, akiongeza thamani yake kwa dola bilioni 4.6 baada ya hisa za Dangote Cement kuongezeka kwa karibu asilimia 69. Utajiri wake umeongezeka kupitia Dangote Group, mtandao wake wa viwanda na biashara zinazohusisha uzalishaji wa saruji, mafuta, sukari na mbolea kote barani Afrika, na kumfanya kuendelea kusalia kileleni kama tajiri nambari 1 barani humu. Tajiri huyu ana watoto wanne, watatu wa kike ambao ni Maria, Halima na Fatima, na mmoja wa kiume ambaye ni Abdurrahman Fasasi. Hata hivyo, kadri bilionea huyu anavyoanza kupunguza majukumu yake ya kila siku, macho mengi sasa yanaelekezwa kwa binti zake watatu ambao polepole wanaonekana kupewa nafasi muhimu katika kuendeleza himaya ya biashara ya familia. Wengi wanaiona na kuizungumza hatua hii kama mpango wa kuwarithisha mali binti zake hao, bali pia ni kama ishara ya kuendelea kwa urithi wa familia yake. Mwezi Juni mwaka 2025, mfanyabiashara huyu mwenye umri wa miaka 68 alistaafu kutoka bodi ya wakurugenzi ya Dangote Sugar Refinery. Machi 6 mwaka 2026, juma moja tu aliachia nafasi ya mwenyekiti wa Dangote Cement kabla ya uzinduzi wa kiwanda chake cha mafuta chenye thamani ya dola bilioni 20. Sasa hawa ndio watoto wake wa kike ambao Dangote ameamua kuwaachia majukumu ya kusimamia na kuendeleza mali za mzee wao. Binti wake wa kwanza Maria Aliko Dangote ni mkurugenzi mtendaji wa operation katika kampuni ya Dangote Sugar Refinery. Kabla ya uamuzi huo alitangazwa mwezi Julai mwaka 2023, alikuwa mkurugenzi wa mikakati na msaada wa kampuni ya BIP, akiwa na uzoefu wa miaka kadhaa katika usimamizi na utatuzi wa majanga, yani risk management, pamoja na mikakati ya biashara. Maria ana shahada ya kwanza ya sheria kutoka chuo cha Bayero Kano nchini Nigeria, na pia ana shahada ya uzamili ya usimamizi wa biashara yani MBA kutoka chuo cha Coventry nchini Uingereza. Kabla ya kuhamishwa Dangote Sugar mwaka 2019, alikuwa kiongozi wa mikakati ndani ya kundi la makampuni ya Dangote, nafasi aliyoishikilia kwa muda hadi alipopelekwa katika kampuni hiyo ya sukari. Mbali na jukumu lake hilo, Maria pia ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi katika kampuni kadhaa zikiwemo Dangote Peugeot Automobiles Nigeria Limited, DPAN na Dangote Cement, pamoja na taasisi ya maendeleo ya jamii ya Al Umma Development Foundation na nyinginezo. Aidha, Maria ni mshirika wa taasisi ya kitaifa ya usimamizi wa mikopo ya National Institute of Credit Administration na ameshiriki mafunzo mengi ya kitaaluma ndani na nje ya nchi yanayohusisha uongozi, maendeleo ya biashara na sheria. Kwa uteuzi wa Maria, binti wawili sasa wa Dangote wako kwenye bodi ya Dangote Cement, kampuni ya tatu kwa ukubwa iliyoorodheshwa nchini Nigeria yenye thamani ya dola bilioni 5.4 ama kwa Tanzania shilingi trilioni 14.01. Halima Aliko Dangote ambaye yeye ni mtoto wa pili, yeye ni mkurugenzi mtendaji katika viwanda vya Dangote. Pia aliwahi kuwa mkurugenzi mtendaji wa Dangote Flour Mills ambapo aliongoza mageuzi makubwa ya biashara hiyo yaliyosaidia kuiboresha na hatimaye kuuzwa kwa mafanikio. Kabla ya hapo aliwahi kuwa mkurugenzi mtendaji wa Nascon Allied Industry na hadi sasa Anaendelea kuhudumu kama mkurugenzi asiye mtendaji, yani non-executive director katika kampuni hiyo. Kwa sasa Halima pia ni rais wa bodi ya The African Center TAC iliyopo New York nchini Marekani. Aidha ni mjumbe wa bodi ya Endeavor Nigeria na pia ni mwanachama wa mtandao wa kimataifa wa wanawake viongozi wa kampuni unaoitwa Women Corporate Directors WCD. Halima alianza safari yake ya kikazi kama mchambuzi wa biashara katika kampuni ya kimataifa ya ukaguzi na ushauri wa kifedha ya KPMG. Ana uzoefu wa zaidi ya miaka 13 katika taaluma ya biashara na usimamizi wa kielimu. Ana shahada ya kwanza ya masoko kutoka chuo cha American Intercontinental pamoja na shahada ya uzamili ya usimamizi wa biashara kutoka Webster Business School. Mbali na shughuli za biashara, Halima pia ni mdhamini wa Aliko Dangote Foundation, taasisi ya misaada ya familia ya Dangote inayotekeleza miradi mbalimbali ya kijamii. Mtoto wake wa tatu, Fatima Aliko Dangote, yeye ni mkurugenzi mtendaji anayesimamia operesheni za kibiashara, yani Group Executive Director in Commercial Operations katika kampuni ya Dangote. Katika nafasi hii anawajibika kuongoza na kusimamia shughuli za kibiashara katika vitengo mbalimbali vya biashara vya kampuni ya Dangote. Pia anasimamia maendeleo na utekelezaji wa chapa ya kibiashara na mawasiliano ya kampuni mama, pamoja na ununuzi wa kimkakati na usimamizi wa shughuli za utawala. Kabla ya kushika nafasi hiyo, Fatima aliwahi kufanya kazi kama mkurugenzi mtendaji wa biashara katika kampuni ya Nascon Allied. Pia aliwahi kuwa mtaalamu wa kiufundi katika kitengo cha mikakati na msaidizi wa mkurugenzi mtendaji anayesimamia maendeleo ya biashara na usimamizi wa miradi ndani ya kampuni za Dangote. Fatima ni mwanachama wa chama cha wanasheria wa Nigeria, yani Nigerian Bar, na aliwahi kufanya kazi kama mshirika katika kampuni ya sheria ya Bonwo and Ighodalo. Mbali na kazi za kampuni, pia aliwahi kuanzisha na kuendeleza biashara yake binafsi ya bidhaa za vyakula vitamu vinavyotengenezwa hasa kwa sukari au chocolate, pamoja na kampuni ya mali zisizohamishika, yani real estate. Huyu anajulikana pia kwa kujihusisha sana na shughuli za misaada na maendeleo ya jamii, akiwa mshirika hai katika kazi za Aliko Dangote Foundation. Kielimu ana shahada ya sheria kutoka chuo cha Surrey nchini Uingereza. Aidha, ameshiriki katika programu mbalimbali za mafunzo ya uongozi kwa watendaji wakuu katika vyuo vikuu mashuhuri duniani kama vile chuo cha Columbia, Wharton School na chuo cha Cambridge. Fatima anachukuliwa kuwa mmoja wa viongozi vijana wanaochangia kuimarisha na kuendeleza biashara za familia ya Dangote katika sekta mbalimbali za uchumi. Unaweza kujiuliza kwa nini Dangote ameupatia nafasi hii zaidi watoto wake. Sababu kubwa ya kwanza ya bilionea Aliko Dangote kufanya hivi kwa watoto wake ni kwamba hao ndio watoto wake pekee wa damu, licha ya kuwa na mtoto mmoja wa kiume wa kuasili anayefahamika kama Abdurrahman Fasasi. Yeye amekuwa akifanya kazi karibu na baba yake katika shughuli za biashara za familia na mara nyingi huonekana akijihusisha katika masuala ya uwekezaji na usimamizi wa miradi ndani ya makampuni ya Dangote, ingawa yeye hajatajwa mara nyingi kushika nafasi kubwa ya uongozi kama mabinti zake. Pili, bilionea Aliko Dangote anasema ameamua kuwapa mabinti zake nafasi kubwa katika kusimamia biashara zake ili kuhakikisha urithi wa biashara unaendelea ndani ya familia na kampuni zinaendeshwa na watu anaoamini zaidi. Unadhani kizazi hiki kipya cha familia ya Dangote kitaweza kuendeleza na hata kupanua zaidi himaya ya biashara ambayo baba yao ameijenga hadi kuwa moja ya biashara yenye nguvu kubwa zaidi kiuchumi barani Afrika?